Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Inawezekana mtu wa Mungu unayenisikiliza dakika hii ni mtu ambaye umekuwa ni unakumbana na vikwazo na changamoto na matatizo. Inawezekana imefikia hatua ukawa umekata tamaa kabisa. Inawezekana kwa sababu ya madhara, mambo mabaya, changamoto zinazokukumba. Umekuwa ni mtu ambaye mpaka leo hujawahi kuwa na furaha, mpaka leo hujawahi kuwa mwenye amani, mpaka leo hujawahi kumshinda adui. Watu wengi hapa duniani hatujui mbinu sahihi za kuweza kushinda kabla ya kushinda. Ndio maana tunapotokea tukapitia changamoto, tunakuwa ni watu ambao tunakata tamaa. Lakini ukiona umekata tamaa na usipambane kiroho, jua hautofika kokote. Bahati nzuri Mungu ametupa silaha kubwa ambayo ni neno la Mungu. Neno la Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe. Ukiweza kulisoma kwa mahesabu na kupa uhakika hautoweza kujikuta unashindwa kirahisi. Sasa leo nataka nikufundishe mbinu ambazo zitakusaidia ushinde madhara, uovu na mashambulizi, upate ulinzi wa Mungu na malaika wa Bwana, Roho Mtakatifu, damu ya Yesu, jina la Yesu vizidi kukumiliki, kukutawala, kuendesha maisha yako na adui asipate nafasi. Sasa leo nataka tuingie kwenye maandiko matakatifu, vifungu mbalimbali ambavyo vitakusaidia. Vitu hivi nimewashauri watu wengi sana wakapata ulinzi, wakabadili historia za maisha yao. Leo watu hao hawashambuliwi tena na nguvu za giza. Na wewe ukijua mahesabu ya vifungu gani usimamie kwenye maisha yako, mistari ipi ya kwenye maandiko matakatifu isimamie, na kupa uhakika sasa hivi madhara mabaya, adui, vitu vibaya havitokusogelea hata siku moja. Kitu cha kwanza kabisa au mstari wa kwanza kabisa ni ule mstari ambao unakusaidia kutambua uovu lakini kukulinda dhidi ya maovu. Mstari wa kwanza ni wa kukusaidia kutambua uovu lakini pia ukusaidie kukulinda dhidi ya maovu. Ni mstari kutoka Warumi sura ya 12 mstari wa 9. Warumi sura ya 12 mstari wa 9. Nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba pendo na lisiwe na unafiki, lichukueni lililo ovu mkiambatana na lililo jema. Unaona, pendo lisiwe na unafiki, chukueni yaliyo mema au shikaneni na yaliyo mema. Hii ni mstari ambao unataka ukwambie kwamba ili uweze kuishi maisha fulani mazuri, kwanza lazima utambue uovu. Na ukiwa na upendo, upendo ukishaujua, ina maana utaweza kukukinga dhidi ya mabaya. Na ukishakuwa ni mtu ambaye una upendo wa kimungu, ina maana kila lile baya ambalo linakuwa linakuja kuleta madhara linaondoka. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 59:1-2 anakuambiaje? Mkono wangu si mfupi usiweze kufikia, wala sikio lako si zito nisiweze kusikia, ila maovu yenu. Kwa Mungu hapa anakuonya na anakuelekeza ni mambo gani ufanye ili uweze kuishi maisha ya furaha, kutenda jema, kutafuta jema, ili Mungu azidi kukubariki. Na mimi natamka kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia dakika hii mambo mema yataanza kukuandama, utaanza kutafuta kutenda mema na uovu wote utakukimbia kwa jina la Yesu Kristo. Lakini mstari wa pili ni unaoeleza mchungaji mwema jinsi anavyolinda kondoo wake dhidi ya mabaya. Na kama tunavyojua kwamba mchungaji mwema kwenye maisha yetu ni Yesu Kristo. Ukisoma Zaburi ya 23 mstari wa 4 anakuambia hivi kwamba nijapopita katika bonde lenye giza nene, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Unaposimamia huu mstari, mimi nakupa uhakika, hata kama ulikuwa umefikia hatua ya kushangaa kwamba mambo mabaya yanazidi kukuandama, unazidi kuwa na hofu na mashaka, hapo hapo Mungu ana cancel kila hofu na mashaka, na Mungu anaanza kukubariki na kufungulia milango. Na mimi natamka kwa jina la Yesu Kristo, Mungu atakupitisha kwenye bonde la uvuli wa mauti na hakuna mabaya atakayokukuta, Lakini Mungu atakufariji, Roho Mtakatifu atakufariji, Yesu Kristo atakufariji, utakuwa mtu mkuu na utafanikiwa kirahisi sana hapa duniani. Lakini mstari wa pili ni mstari wa pili ambapo unaeleza kwamba Mungu jinsi atakavyokupa mema dhidi ya mabaya yaliyotumwa dhidi yako, kwamba Mungu hapa atatenda wema wa kukulinda, kuhakikisha unafanikiwa na kukuepusha na kila mabaya yote. Na mimi nataka ninavyotamka hivi, ina maana kila baya lote lililolengwa dhidi yako linaanguka. Ukisoma Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20, Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba ingawa mlipanga mabaya juu yangu, Mungu alikusudia mema yatoke humo. Kwa hiyo muda mwingine mabaya, watu wabaya wanaweza watende mema, wapange mema, wawazie mema, wahisi kukuharibia, lakini kupitia yale mambo mabaya wanayoyafanya, Mungu apitishe humo wema. Njia za Mungu ni tofauti na za wanadamu. Leo nataka nikwambie kwamba kila aliyepanga baya kwenye maisha yako, lote limegeuka jema na utafanikiwa na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Lakini mstari wa 4 ni mstari ambao unahitaji kwamba tunaushinda ubaya kwa wema. Mungu anataka akwambie kwamba hapa utaushinda ubaya kwa wema. Watu wengi hawajui. Mtu unapokuwa umetendewa mabaya, unahisi kulipa mabaya ndo njia pekee ya kufanikiwa. Hapana. Mtu aliyekutendea mabaya ukimlipa kwa mema, mabaya yake yanamrudia. Ukisoma kitabu cha Warumi, simamia mstari wa Warumi, mstari wa 12, sura ya 12 mstari wa 21. Warumi sura ya 12 mstari wa 21 wanakuambia hivi kwamba usishindwe na ubaya bali ushinde ubaya kwa wema. Kwa Mungu hapa anakuelekeza ukifanya hivi nakupa uhakika maisha yako yanabadilika. Na mimi natamka kwa jina la Yesu Kristo, leo unaushinda kila ubaya kwa wema. Lakini mstari wa tano wenyewe unatueleza kwamba hatupaswi kuhangaika na watu wanapotenda maovu juu yetu. Tusihangaike nao. Ukisoma Zaburi ya 37 mstari wa kwanza na wa pili, Zaburi ya 37 mstari wa kwanza na wa pili anakuambia hivi kwamba usikasirike kwa ajili ya waovu au kuwahusudu watenda maovu, kwa maana kama majani watanyauka upesi na kama mimea mibichi watakufa upesi. Kwa hiyo hutakiwi kusumbuka. Wanadamu wengi tumekuwa ni watu ambao tunahangaika sana linapokuja swala la maisha ya hapa duniani. Hatujui namna ya kuishi na maadui, hatujui namna ya kuishi na wabaya, hatujui namna ya kuwashinda maadui kirahisi. Njia pekee ya kuwashinda watu waovu na wabaya juu ya maisha yako ni kuacha kujisumbua nao. Unapoacha kuhangaikia, kusumbuka nao, wao watanyauka tu, wao watakufa tu. Unachotakiwa wewe ni kufata misingi ya kimungu, kusimamia hili neno, lakini pia na kumwamini Mungu kwamba yeye atakushindia tu. Lakini mstari wa 6 wenyewe unakuhitaji kwamba ujue kwamba hasira inaweza kusababisha kutenda uovu. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakuhitaji uache hasira. Unajua, ngoja nikwambie, maovu yanayotutokea asilimia kubwa ni kwa sababu ya tamaa za miili yetu, ni kwa sababu ya tamaa au ni kwa sababu ya maamuzi yasiyo sahihi tunayoyachukua hapa duniani. Kwa Mungu muda mwingine anakuonya hapa, mstari wa 6 anakuonya kwamba hasira yako ina uwezo wa kusababisha maovu kwenye maisha yako. Kwa anachokuwa anakuhitaji Mungu, uache hasira. Ukisoma Zaburi 37 mstari wa 8, Zaburi 37 mstari wa 8 anakuambiaje kwamba acha hasira na uache ghadhabu, usijishughulishe. Huongoza tu kwenye uovu, huongoza tu kwenye. Kwa hiyo hasira na ghadhabu inaweza ikuongoze kwenye uovu. Kwa unachotakiwa, acha hivyo vyote na Mungu atakusaidia. Na mimi natamka kwa jina la Yesu Kristo, kila roho ya hasira na kila roho ya ghadhabu ikuachie kwa jina la Yesu Kristo, ili ukwepe uovu kirahisi. Lakini pia mstari wa 7 unaofuata ni kwamba unasema hivi kwamba kumcha Mungu hutufundisha kuchukia uovu. Kumcha Mungu hutufundisha kuchukia uovu. Ukisoma Mithali 8:13 anakuambia hivi kwamba wote wamchao Bwana watachukia uovu. Kwa hiyo mimi nachukia kiburi na majivuno, ufisadi na usemi upotovu. Ndio maana mimi nataka nikwambie, watu wengi huwa tunaona watu wanatushambulia, lakini mashambulizi ya mtu yeyote mbaya huwa kuna vigezo, Kuna huwa tunasema kuna malalamiko au kuna mashtaka yanakuwa yameendelea kwenye ulimwengu wa roho. Shetani huwa ni mshtaki wetu, kwamba tunapokuwa tumetenda ovu, shetani yeye ni kwenda moja kwa moja kumwambia Mungu, Mungu huyu kafanya moja mbili tatu. Kwa kama umefanya hivyo, ina maana nguvu za Mungu zinajiondoa, alafu shetani anaanza kukushughulikia. Kwa hiyo shetani ni mshtaki wetu. Ndio maana unachotakiwa ni kumcha Mungu na kujifunza kuchukia uovu. Ndio maana hapa kwenye Mithali 8:13 amekuweka wazi kwamba wote wamchao Bwana watachukia uovu. Kwa hiyo mimi nachukia, Mungu anachukia kiburi na majivuno na ufisadi na usemi wa upotovu. Kwa hiyo ukiviacha hivi, nakupa uhakika kila chochote cha kushambulia kitaanguka chenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Lakini mstari wa 8 ni unasema hivi kwamba lazima tukumbuke kwamba ni nani aliye nyuma ya uovu, tumkumbuke ili tumshinde kirahisi. Ukisoma kitabu cha Waefeso 6:12 anakuambia hivi kwamba kwa maana kushindana kwetu si juu ya mwili na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Waefeso 6:12. Kwa hii inakufundisha nini? Hii inakufundisha ujue kwamba kwa kila nyuma ya uovu unaotokea kuna mapambano ya giza yanakupambanisha ili ya kushinda. Kwa hiyo kwamba Mungu anakuambia kwamba kushindana kwetu, anakuonya ni nini ufanye, si juu ya mwili na nyama. Usije ukapambana na adui kwa mwili na nyama. Usije ukamfata yule mtu aliyekufanyia ubaya ukamwambia wewe kwa nini umefanyia. Ukimwambia hivyo ina maana atazidi. Ni kama mtu amekuloga alafu unamwendea moja kwa moja kimwili, oh wewe unaniloga sio nini? Una ushahidi gani? Unachotakiwa ni kurudi kwenye maombi, kurudi kwenye moto kiroho ili ashindwe. Lakini ukisema upambane na mbaya kimwili, ndugu yangu, hautofika kokote. Lakini mstari wa tisa unasema hivi kwamba Bwana hutuokoa na mashambulizi mabaya. Leo nataka nikwambie mashambulizi mabaya yote yataondoka na Bwana atayaondoa kwenye maisha yako kirahisi sana kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Timotheo 4:18 anasema hivi kwamba Timotheo wa pili 4:18, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 18 anakuambia hivi kwamba Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi mpaka ufalme wake wa mbinguni, utukufu una yeye milele na milele. Kwa ukisimamia huu mstari nakupa uhakika Mungu atakuokoa, Yesu atakuokoa, kwa sababu yeye ndo amesema maisha yako ya hapa duniani lazima ujue, linapotokea mashambulizi, Yesu yupo kwa ajili ya kukuokoa. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kuokoa. Malaika wa Bwana yuko kwa ajili ya kuokoa. Ila watu wengi sana, watumishi wengi wa Mungu, watu tunaomtafuta Mungu, hatujui kutumia misaada ya hivyo. Hatujui kuwatumia malaika, hatujui kuwatumia Roho Mtakatifu. Hatuko tayari kuishi maisha ya matakatifu yanayompendeza Mungu ili tupate ulinzi 100%. Unapoanza kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu, basi utashangaa unaanza kupata vitu, ulinzi mkubwa, na kila chochote kitakachokuwa kinakushambulia kinaanguka. Namwomba Mungu kwa jina la Yesu Kristo, kila baya, kila baya, kila baya linalokuja kushambulia usiku wa leo likaanguke. Kila baya linalotumwa, iwe ni mchana, asubuhi, jioni, usiku, likaanguke kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia 10 na mwisho, lazima uombe ulinzi dhidi ya uovu. Omba ulinzi dhidi ya uovu. Ukisoma Mathayo 6 kuanzia mstari wa 9 mpaka 13 anakuambiaje? Na usituache majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Lakini pia ukisoma neno la Mungu hapa kutoka kitabu cha Yohana, hapa ameeleza wazi kabisa. Na ukisoma kitabu cha Yohana 10:10 pia.
Pia anakuambia hivi kwamba mwivi haji ili aibe, achinje na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili uwe na uzima, kisha wawe nao tele. Na mimi leo nataka nikwambie kila hila ya shetani ya kuiba, kuchinja na kuharibu, dakika hii imeshaanguka, na Yesu Kristo mwenyewe dakika hii ameshakuja kukupa uzima, kisha uwe nao tele. Ruhusu moyo wako, fungua moyo wako kokote kule uliko unakonisikiliza. Fungua moyo wako, Yesu Kristo anataka aingie. Roho Mtakatifu anataka akiingie. Malaika wa Bwana anataka afike kwenye maisha yako, aanze kuzingira na kulinda. Namuona malaika wa Bwana akikuzingira. Naona Roho Mtakatifu akishuka kwenye moyo wako, kwenye fikra zako, kwenye mazingira yako. Na iona damu ya Yesu Kristo ya thamani ikikufunika. Naliona jina la Yesu Kristo likikuokoa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.